Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 hadi mstari wa 27. Ujumbe wetu unasema nafasi ya mwanamume. Nafasi ya mwanamume. Wewe kama ni mwanamke naye andika tu hivyo hivyo, nafasi ya mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunacholenga zaidi hapa kwanza ni kupata maarifa kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo hata kama wewe sio mwanaume na unaona tunafundisha somo linalohusu nafasi ya mwanamume, wewe ni mwanamke, chukua kama sehemu ya kupata maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 hadi mstari wa 27. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila mtu na kila chenye utambaa kitambacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 27 inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Biblia imezungumzia mwanamume, ila sisi wa Tanzania huwa tunasema mwanaume. Kwenye Biblia haijaandikwa mwanaume, kwenye Biblia pameandikwa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna lugha ya Biblia na kuna lugha ya Kitanzania. Hakuna mahali popote kwenye Biblia pameandikwa mwanaume, ila kwenye Biblia ukiangalia pote pameandikwa mwanamume. Unaweza ukapata picha, kumbe kuna tofauti ya mwanamume na mwanaume. Mwanaume ni sisi tu hapa Tanzania au Afrika tunaongea Kiswahili tunatamka hivyo, lakini lugha sahihi ya Kibiblia ni mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 26 Biblia inasema, sura ya pili mstari wa 7, sorry, sura ya pili, Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishon, na ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Utasoma mpaka mstari wa 20, lakini mimi ngoja kwanza niishie hapo. Nataka tuangalie nafasi ya mwanamume. Hebu kwanza wewe kama ni mwanaume unajijua mwanaume, nyosha mkono juu. Haleluya. Asante sana. Sasa naomba usikilize kwa makini. Nataka tuangalie nafasi ya mwanamume. Tumeona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasema Mungu akasema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitambaacho juu ya nchi. Bwana Mungu akamfanya mwanamume na mwanamke akawaumba. Lakini tunashangaa tena kuona kwenye kitabu kile kile cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, halafu akampulizia puani pumzi ya uhai, halafu huyo mtu akawa nafsi hai. Sasa unajiuliza haya maneno kwa nini yameandikwa sura mbili tofauti, lakini kama ni yale yale? Nisikilize vizuri. Huku kwenye sura ya kwanza Mungu alisema, hapo alikuwa hajaumba mtu bado. Maana yake Mungu sasa anaweka plani baada ya kuwa ameumba kila kitu. Ameumba mbingu, ameumba ardhi, ameumba si kila kitu amekiweka duniani, kipo. Sasa anawaza hivi vitu nimeviumba, ni nani atakayekaa ndani yake akavitunza? Ndo anasema sasa nitamfanya mtu. Huyo mtu nitakayemfanya atakuwa ni wa sura na mfano wangu. Mungu hakusema nitawafanya watu, alisema nitamfanya mtu. Ila huyo mtu ambaye Mungu atamfanya ni wa sura yake, ni wa kufanana naye, na kazi yake itakuwa ni kutawala viumbe wote aliowaumba katika hii dunia na kutawala dunia yote. Lakini tunaona Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, alafu akapulizia puani ya pumzi, akapulizia pumzi ya uhai puani, na huyo mtu akawa nafsi hai. Huku kwenye sura ya kwanza Mungu alikuwa anaweka plani kama wazo la nini atafanya au kwa namna gani atamfanya huyu mtu, na atakapokuja atakuja kufanya kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu hakuishia tu kuona mtu mmoja, ila aliona kupitia huyu mtu mmoja nitakayemfanya watapatikana watu wengi kupitia mtu mmoja. Kwenye sura ya pili 7 akamfanya mtu. Sasa huyo mtu aliyemfanya wote tunafahamu kuwa ni nani? Ni nani? Ni Adamu. Na Adamu ndiyo mwanaume mwenyewe. Sisi tunaelewana vizuri? Tunaelewana sawa sawa? Sasa alipomuumba Adamu, tunaona Biblia inaanza kusema alipomuumba Adamu akampulizia puani pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Halafu akapanda bustani mashariki mwa Edeni. Halafu akamchukua Adamu akampa bustani, akamwambia kazi yake ni kuilima na kuitunza. Tunaona Adamu akaanza kufanya ile kazi, akaanza kuilima bustani, akaanza kuitunza. Kwa hiyo swala la kulima au swala la kazi kwa Adamu halikutokea tu baada ya kuwa ametenda dhambi. Kazi Adamu alipewa hata kabla dhambi haijaingia ulimwenguni. Huwa tunachanganya, tunasema eti Adamu au mwanadamu alianza kufanya kazi baada ya kuwa ametenda dhambi. Alikuwa anakula tu akiwa bustani. Sio kweli. Tunaona Mungu akampa kazi, akamwambia Au mwanamke Hawa alitokana na Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho tunataka tuangalie hapa, Adamu alikuwa ni mwanamume na mpaka leo wanaume wameendelea kuwepo kupitia Adamu, si ndio? Si ndio? Majukumu yale yale aliyopewa Adamu akiwa bustanini ndiyo majukumu yale yale ambayo hata leo mwanaume anapaswa kuyafanya. Ukishakuwa tu wewe tayari ni mwanaume, rudi kwenye msingi wa majukumu aliyopewa Adamu. Sisi tunaelewana vizuri? Na majukumu makubwa aliyopewa Adamu, majukumu makubwa aliyopewa Adamu. Sijasema upunguze, ongeza. Maelekezo mengine ambayo Adamu alipewa juu ya chakula na mambo mengine. Kuna majukumu mawili yako hapo. Jukumu la kwanza Adamu ambalo tunaliona hapo, kuna mambo mawili ambayo kwa leo sisi wanaume tunapaswa tuyatambue kuwa haya majukumu hatuwezi kuyakwepa. Jukumu la kwanza ambalo hata Adamu alikuwepo nalo, Adamu alikuwa na nafasi mbili. Nafasi ya kwanza ilikuwa ni nafasi ya huduma. Ilikuwa ni nafasi ya huduma. Huduma inapatikanaje pale? Kwenye maelekezo ya Mungu anayemwambia tayari kwake yeye lilikuwa ni agizo kama sehemu ya yeye kuumbwa. Kusudi la Adamu kuumbwa lilikuwa ni kuitunza na kuilima bustani. Kwa Adamu kwake yeye jambo hilo lilikuwa lipo kihuduma zaidi, kihuduma zaidi. Si unanielewa vizuri? Si unanielewa vizuri? Nisikilize. Swala la kuilima bustani na kuitunza halipo tu katika muonekano wa kazi za kumuingizia kipato Adamu, ila linaonesha kwa ulimwengu wetu wa sasa kikanisa ni huduma. Kwa kama isingekuwa ni kutunza na kuilima bustani au kuja kusimamia vile ambavyo Mungu ameviweka, kusingekuwa na sababu ya Adamu kuwepo. Lakini sababu ya Adamu kuwepo, hata Mungu akashawishika amweke Adamu, amweke mwanaume, kusudi lake kubwa ilikuwa ni swala la maelekezo ya Mungu kwamba utakapokuwa umeingia hapa, kazi yako kubwa unayotakiwa kuifanya ndani ya bustani ni kuilima bustani na kuitunza. Swala hilo lilikuwa linawakilisha huduma. Uhakikishe ujue kabisa kwamba ukiwa wewe ni mwanaume, ndani yako Mungu ameweka nini? Ameweka huduma. Kila mwanaume ndani yake kuna huduma. Nafasi ya pili kwa Adamu ilikuwa ni uongozi. Ulikuwa ni nini? Uongozi. Na uongozi kwa Adamu ulianzia kwenye ngazi ya familia. Tunapokuja kuona sasa kwamba Mungu baadaye amekuja kumfanyia msaidizi, hatujaona mahali Mungu anamwita Hawa, anamwambia Hawa, nimekuleta kwa Adamu, usifanye moja mbili tatu, au unatakiwa ufanye moja mbili tatu. Ila alipowekwa kwa Adamu ilikuwa ni jukumu la Adamu kumpa maelekezo nani? Kumpa maelekezo nani? Kwamba Adamu, kwa sababu sasa tayari umeshakuja kwenye himaya yangu, sikiliza, njoo hapa nikupe maelekezo. Mimi unachoniona hapa nimewekwa, kazi yangu ni kuilima na kuitunza hii bustani, lakini Ndani ya bustani hii tutaishije? Mungu amesema tule matunda yote, tule mimea yote. Tena Biblia inasema kila mimea yenye mbegu ilikuwa ni chakula chao. Mimea yote inayotoa mbegu, matunda ilikuwa ni chakula chao. Maana yake hata bange, tuulizane, bange na yenyewe zinatoa mbegu au watu hawajui bange? Sisi tunaijua ina mbegu. Mungu alisema mimea yote, miche yote itoayo mbegu kwa aina yake ndio mtakula vyakula chenu. Maana yake hata bange. Sasa mtu ambaye alivuta bange anaona kumbe nilikosea kuacha, nitakiwa nirudie. Hata mimi nilivuta na wala sitamani kurudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Adamu akamwita Hawa akamwambia Hawa, sikiliza. Akamkalisha pale, anampa maelekezo kwamba Hawa, mimi Mungu aliponiweka hapa, kazi kubwa ambayo mimi imeniweka hapa ni swala la kulinda na kutunza na kuilima bustani. Kwa hiyo wewe umekuja kwangu kama msaidizi, na wewe kazi yako ni hiyo hiyo, unisaidie. Kwa hiyo umekuja hapa ili upate kunisaidia mimi na wewe tuitunze na kuilima bustani. Lakini pia maelekezo haya haya ambayo Mungu alinipa, maana yake na wewe unatakiwa uyafuate. Miti yote, miche yote, matunda yote tule, kasoro mti huu hapo. Akamchukua Hawa akaja kumwelekeza. Unaona mti huu, mti Mungu alikataza tusile. Maelekezo yale Hawa aliyapata kutoka kwa Adamu. Lakini tunaona sasa tatizo linatokea. Siku zimeendelea wakifanya kazi kule kwenye bustani, wamehudumu kwenye bustani, wanasaidizana. Mara siku Hawa akatokea kwenye ule mti, akadanganywa, akala tunda na akampelekea Adamu. Tunaona mbaya zaidi, Adam na yeye pamoja na kwamba yeye ndiye aliyepewa maelekezo na Mungu, mbaya zaidi na yeye alikula tunda akakiuka maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake tunafahamu Mungu alipokuja aliwatimua ndani ya bustani. Lakini kabla hajawatimua, Mungu alipokuja bustanini hakumkuta Adam. Mungu anaita Adam, Adam anaitikia mbali, alafu anasema niko huku nimejificha kwa maana niliogopa. Sasa Mungu anamuuliza, kilichokufanya uogope au ni kwa sababu ulikula lile tunda? Anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Mungu anaanza kumhoji mwanamke, wewe Hawa umefanya nini? Ni yule nyoka alinidanganya. Mungu akaanza kutoa adhabu. Lakini Biblia inatuambia kwa hiyo kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na huyo mtu anayetajwa hapo ni Adam. Adam kwa nini ahusishwe kwenye swala la kuingia dhambi ulimwenguni wakati aliyeanzisha ni Hawa? Na aliyetwikwa mzigo mzito ni Adam. Kwa nini asiwe Hawa? Hawa hata hatujui kwamba Hawa na yeye, yaani Biblia haimtambui Hawa kana kwamba yeye ndio ilikuwa sababu ya dhambi kuingia ulimwenguni. Biblia inamtambua Adam ambaye ni nani? Ni mwanamume. Unafikiri kwa sababu gani? Mwanaume au mwanamume Adam yeye alitakiwa katika yale yale maelekezo aliyopewa na Mungu, katika nafasi zake zote zile mbili, ilitakiwa zote azifanyie haki.
Nafasi ya pili ilikuwa ni uongozi au familia. Kitu ambacho tunatakiwa tukifahamu, wanaume wote, ambaye hajaoa na ambaye hajaoa, wanaume wote tunatembea na nafasi mbili kwa wakati mmoja, kama ilivyokuwa kwa Adamu. Tunatembea na huduma, tumebeba huduma. Ndani ya kila mwanaume kuna maelekezo ya Mungu kwamba kitendo cha wewe kuzaliwa kuja duniani kuna kazi maalum ambayo imekufanya uwepo duniani. Pasipo hiyo kazi hapakuwa na sababu ya wewe kuzaliwa. Sababu ya wewe kuzaliwa ndio iliyokufanya mpaka leo uwepo duniani. Hiyo sababu Mungu akisema iondoe, amekuondoa wewe. Na ndio maana huwa napenda kuambia watu, unapokuwepo ndani ya kanisa, unajua una mpango gani wa wewe kuwepo ndani ya kanisa. Mwingine anakuambia, bana, mimi ni mshirika tu, naingia na kutoka. Ehe, sasa sababu ya wewe kuokoka, niliokoka ili niende mbinguni. Namuuliza, ulijua mbinguni ulitakiwa uingie lini? Hajui. Mimi nakwambia mbinguni ulitakiwa uingie tangu tulipoongozwa sala ya toba. Yaani kile kitendo cha kuongoza sala ya toba, Baba Mungu, katika jina la Yesu, kuanzia leo nakupokea Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu. Kama swala lako lilikuwa ni kwenda tu mbinguni, ilitakiwa hapo hapo uondoke uende ukaurithi ufalme wa Mungu. Sasa unajiuliza, sababu iliyonifanya mpaka leo niendelee kuwepo ni nini? Ni lile kusudi la wewe kuzaliwa. Katika kila mtu, sasa hapo natembea na wote, katika kila mtu, uwe ni mwanamume uwe ni mwanamke, ndani yako kuna kitu Mungu alichoweka, na hicho kitu Mungu alichokiweka ndicho kinachoendelea kumshawishi Mungu uendelee kuwa hai. Hata kama umetenda dhambi, Mungu anaendelea kukuvumilia. Hata kama umemkosea, Mungu anaendelea kukuvumilia. Kinachomfanya Mungu aendelee kukuvumilia sio tu wewe uendelee kuwa hai, anataka kile ambacho aliweka ndani yako, ambacho ndio sababu ya wewe kuzaliwa, aone siku kinazaa matunda, aone kuna siku kinafanya kazi, aone kuna siku kinaleta matokeo. Na ndio maana utashangaa watu wengine wanakufa mapema. Kwa sababu gani? Ile kusudi ambalo Mungu aliweka ndani yake, ambayo inampa uhalali wa kuendelea kuishi, halifanyi kazi, halileti matunda. Kwa hiyo shetani akija akitaka kuvuna, Mungu anasema mimi sina namna ya kuzuia. Ndani ya kila mwanaume ujue Mungu kuna kitu ameweka ndani yako. Kwa hiyo kama unakuja kanisani ukijua, mimi bwana naingia tu kanisani na kutoka, mimi si nitakuwa nakuja na sali Jumapili narudi nyumbani, sitaki masuala ya uongozi, sitaki habari ya huduma, mimi sina kitu cha kuhubiri, wakiniambia sadaka mimi sina hela. Nataka nikwambie, hata kama huna fedha, hata kama huna elimu, hata kama huna mavazi, hata kama unajiona kana kwamba huna namna yoyote, nataka nikwambie mchana wa leo, lipo kusudi ambalo Mungu linamshawishi wewe uendelee kuwepo. Hilo kusudi ukilitumikia, hilo kusudi likizaa matunda, litakuletea baraka, litakuinua kifamilia, litakuinulia kiuchumi, litakusababisha wewe na kibali hata kwa watu. Kinachosababisha watu waonekane kuwa na kibali machoni pao ni kwa sababu wapo katika nafasi ambazo wamewekwa na Mungu. Na ndio maana Mungu alipokuja kwenye bustani ya Edeni, alipofika kwenye bustani ya Edeni hakumkuta Adamu. Si kwamba Mungu hakumkuta kabisa Adamu, ila kwenye majukumu na kwenye kusudi ambalo Mungu alikuwa amemweka, alikuwa amehama. Kama Adamu asingekuwepo angeitika. Lakini mahali gani Mungu alimwacha? Alimwacha kwenye bustani. Sasa ametoka kwenye bustani. Bustani inawakilisha huduma, kwamba kwenye wito, kwenye huduma, kwenye kusudi, kwenye kipawa, mbona umetoka? Sikuoni hapa. Amekaa pembeni, na sababu iliyomfanya akae pembeni ni familia. Adamu alitakiwa afanye kazi ya Mungu kwa maelekezo sawa sana Mungu alivyomwelekeza, lakini hata kwenye swala la familia iliyotakiwa afanye sawa sana Mungu alivyomwelekeza. Sikiliza, wanaume, mbaya zaidi, hatutambui kama Mungu kuna kitu ameweka ndani yetu, lakini ikifika hatua Mungu ameweka ndani yetu. Wengi sana huwa tuna base upande wa kile Mungu ameweka ndani yetu, tunaacha tena familia inateketea. Matokeo yake, kadiri familia inavyoteketea ndivyo utakavyokuja kuteketea wewe kupitia familia. Nataka nizungumze nini? Wewe mwanaume, nafasi zote hizo mbili ni zako, wala huna namna ya kukwepa hata moja, zote ni zako. Familia inakuhitaji, huduma inakuhitaji, kanisa inakuhitaji, jamii inakuhitaji. Kanisa ndiyo Edeni yenyewe, lakini jamii huko ni kwenye masuala ya uongozi. Mwanaume mahali popote anapokuwepo, mahali popote, mwanaume popote utakapokuwepo, tambua wewe ni kiongozi kwenye eneo ulilopo, hata kama huna cheo. Ukiwakuta wanawake wana cheo hapa, wakute wanawake wote hapa ni walimu, walimu wa shule ya msingi, walimu wa sekondari, wanawake wako hapo. Ukitokea wewe mwanaume mwendesha bodaboda, ukiwakuta wamechanganyikiwa pamoja na elimu zao, watakuita, wanahitaji msaada kwako. Kwa nini? Mwanaume haihitaji tu mpaka aende akasome ndo aweze kutoa solution, ila Mungu ameweka huo uwezo ndani yake automatically. Sasa mbaya zaidi anakuwa hajui, anakuwa anatembea sasa na yeye anajifananisha tu na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mwanaume ambaye yeye ametulia kwenye jambo moja tu. Ukimwambia swala la huduma anakuambia haya ni masuala ya wainjilisti, haya ni masuala ya wachungaji, mimi masuala ya kanisani hapana. Kwenye familia yuko vizuri. Yaani familia, ukija kuangalia familia yake kwa kweli inatamanisha. Nasema si yani fulani fulani bwana, kwa kweli yani maisha yao safi sana, ila kanisani hakuna anachofanya. Hapo yeye anafikiri amemaliza. Anajali mke, anajali mume, yani anajali familia, anajali watoto, lakini habari ya kanisani yeye ni mtu wa kuingia na kutoka. Akiingia ametoka. Ndio pale sasa unashangaa zinaanza lawama. Bana siku hizi bana wachungaji wanatanguliza sana wanawake kwa sababu wanawapigania, wanataka 50-50. Hapana, wewe mwanaume umeacha wajibu wako, unataka nani akae? Wewe kama kanisani unaingia na kutoka, mahubiri yako ya ibada ndo hayo, wewe unategemea kanisani nani asimame kwenye hiyo nafasi ambayo unaipigia kelele, wewe haupo. Na matokeo yake sasa unashangaa kanisa linaanzisha ujenzi, wanaokuja kubeba zege ni wanawake, wanaokuja kubeba tofali ni wanawake. Mimi nakumbuka hata wakati tunaanza kujenga hili kanisa, wengi waliokuwa kipaumbele sana huko walikuwa ni wanawake. Wanaume tulikuwa mpaka tunagombana. Mnaandaa material na nini, hapo watu wanasusa, wanaondoka. Wanakuja kina Mama Paulo, hao ndio wanabeba sasa mazege, wanakuja anakupa hapo, unarusha hapo, unarusha. Wanaume waishaondoka, hawapo, wamesusa. Halafu sasa ikitokea mwanamke amesimama kwenye nafasi ya kwako mwanaume, unaanza kulalamika. Kosa linakuwa sio la mwanamke, linakuwa ni kosa la kwako mwanaume. Kwa tufike wakati wanaume tutambue kabisa kwamba huduma inanihitaji. Hata kama una familia, familia ni ya kwako, huduma ni ya kwako, huduma ni ya kwako, familia ni ya kwako. Katika hayo upaswi hata moja kuliacha likaenda kombo. Yote anatakiwa yanyooke. Sasa kilichokuja kumfelisha Adamu ni familia. Ikafika wakati sasa Adam akaona kama vile nikisema nidili sana upande wa huduma, familia niiache, nitapoteza familia. Akaamua kusikiliza maelekezo ya mke wake. Wanaume wengi wanapotea kwa sababu ya kutokuwa na msimamo. Hebu sema msimamo. Sema msimamo. Yaani mwanaume hana msimamo.
Kilichomponza Adamu ni msimamo tu. Wewe umeambiwa 1, 2, 3. Kinachokuja kukutoa kwenye msimamo wako ni kitu gani? Na ndio maana vyema sana mwanaume mtu atambue msimamo wako upoje. Ukiwa ni mtu ambaye unafuata bendera, yaani mtu anakuja kukushawishi, bwana, safari hii twende tukasali sehemu fulani. Sawa, mnaondoka. Unatoka hapo mnafika kwa anakuambia, lakini bwana mimi sijapaelewa bwana, hebu twende Mbezi kwa Lulenge. Anasema kweli bwana, mnaondoka mnaenda kule. Mnapofika kule anakuambia, lakini naona kama bora tulikotoka hata mimi. Yaani hana hata msimamo. Hata kama unaona kabisa kwamba huyu mtu naheshimiana naye, lakini lazima atambue msimamo wako upoje. Na ndio maana Baba amesema utakapokuja hapa kanisani ukapata rafiki, anza kuangalia huyu rafiki ukoje ukoje, na wewe uhakikishe huyu rafiki yako hakuingilii kabisa kwenye masuala ya misimamo yako. Misimamo yako ibaki kuwa pale pale, asipatikane mwanaume wala mwanamke atakayekutoa kwenye msimamo wako. Lazima uwe na msimamo. Wanaume nao hatuna msimamo. Adam anataka huduma, anataka mke, mambo yote yanamhitaji kwa wakati mmoja. Akaona bora tu niache huduma, lakini akavunja maagizo ya Mungu. Hakikisha kwenye mambo yanayohusu Mungu wako unaweka msimamo. Haijalishi nani atakayekuja kukutoa, sema sitoki. Haijalishi kuna gharama kiasi gani. Na kwenye mambo ya msimamo, ndugu yangu, haihitaji tu kucompromise mambo. Hakikisha unakubali gharama. Watu watanionaje? Sawa. Wakiniona nimerukwa na akili sawa. Wakiniona nimechanganyikiwa sawa. Lakini kile ninachoamini kwamba kwangu mimi ni sahihi, hakuna askofu wa kunitoa, hakuna mchungaji wa kunitoa, hakuna mbunge wa kunitoa. Hapa ndipo nimefika, sing'oki. Ukikosa msimamo, tegemea kukukuta kama ilimkuta Adam. Kuna vijana leo hawajaoa, hawana misimamo. Anasema, yani mimi kwa kweli nikitaka kuoa yoyote. Wewe usikose maono. Mungu na yeye anajibu mtu kutokana na maono vile alivyojiwekea. Akitaka kuingilia nje ya maono yako, Mungu anayataka maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume yuko ndani ya ndoa hana msimamo. Yaani kila atakachosema mkewe yeye kwake ni sawa. Akimwambia leo bwana tusiende ibadani baby bwana, leo tuwe tu nyumbani, tupike ubwabwa tule, tutaenda hata wiki ijayo. Okay, sawa baby. Kwa wewe tena, wewe ndio ibada yangu bwana. Alafu unategemea upate matunda. Unategemea ufikie ndoto zako. Unategemea na wewe uwe sehemu ya baraka za watu. Uhakikishe kila unachoambiwa, hata kama mtu wako ni wa karibu na mheshimu kiasi gani, kipime katika mapenzi ya Mungu. Kipime katika sheria ya Mungu. Adamu akashawishika na maneno ya mkewe, akaisahau sheria ya Mungu, akasahau maagizo ya Mungu. Ukiweka familia karibu sana, usipokuwa makini, huduma utaiacha mbali. Na ukiweka huduma karibu sana, ukaisahau familia, unaweza ukajikuta unakosa vyote. Kuna wengine kwenye familia hajali, ila anajali huduma.
Familia wala swala la mke wala si watoto hawamshughulishi. Anakwambia wewe, mimi nimeitwa kutumika, kumtumikia Mungu. Kwake alipokwenda Mbezi anakwenda, anapitiliza huko, anaenda Mbeya, anatoka Mbeya, mke wangu nimepata mwaliko, sasa natakiwa niende Uganda. Anakwenda, anakaa mwezi mzima hajarudi kwenye familia yake. Yaani swala la huduma kwake ndio kila kitu, familia tena kwa heri yote yanakuhitaji, na ndio maana unatakiwa ubague kwamba muda huu ni wa huduma, muda huu ni wa familia. Ukishafika muda wa familia, kaa kama baba. Ukifika muda wa huduma, tumika kama mtumishi wa Mungu. Ukishafika wakati, yani swala la huduma lina wakati wake na swala la familia lina wakati wake, lakini yote yaende katika mapenzi ya nani? Sasa leo kuna watumishi wa Mungu ambao tunajitia moyo, anasema mimi bwana, kwa kweli mimi hakuna kabisa kitu ambacho sipendi kama mke wangu aniendeshe endeshe. Hakuendeshe endeshe, lakini ukumbuke na yeye ana haki zake za msingi. Yote ya kwako. Adam yote yalikuwa yanamhusu. Lakini twende tuangalie hasa zaidi Adam anafananishwa na nini? Twende kwenye hatua yetu ya mwisho alafu tukamilishe ibada. Kabla tujaangalia hapo, kuna vijana wa kiume ambao nataka nizungumze nao kidogo kwa dakika kama mbili tatu. Jifunze kwa Adam. Adam kabla hajaletewa Hawa alipewa maelekezo yote hayo kwamba atatunza bustani, atailima. Alianza na jukumu, alipewa kazi. Kijana yoyote wa kiume aliyepo lazima kuwe na kazi ambayo unatakiwa kuwa nayo. Usifike mahali ukasema, yaani mimi kwa kweli sina kazi. Huna kazi kwa sababu hujaitafuta. Ukiitafuta unaipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujaipata, lakini uoneshe nia na dhamira ya kupata nini. Usiseme tu mimi bana, ni kazi yangu bana ni kumtumikia tu Mungu madhabahuni, nitakuwa napiga drum, Mungu atanibariki hapo hapo. Hakuna kitu kama hicho. Hakipo. Adam kipindi hiko drum hazipo, alipewa kazi ya kulima. Alipewa. Unakuja kupiga drum, unakuja kuimba, lakini ukitoka hapa kesho uwe na kazi ambayo inakuingizia kipato. Kwa sababu gani? Kuna wakati ambao Mungu amekupangia atakuja Hawa. Atakapokuja Hawa utamtunzaje? Utamlindaje? Utamlisha nini? Utamvalisha nini? Hawa wako atakapokuja hawezi kula drum, hawezi kula praise team, hawezi kula mahubiri, anatakiwa kula nyama na ugali. Zinapatikana wapi? Kwenye kazi. Kwa cha kwanza Mungu alichokitengeneza kwa Adam, hata kabla kwanza hajamletea Hawa, alimpa kazi ya kufanya. Kila mwanaume anapozaliwa duniani ana kazi. Kwa hiyo ukituletea slogan ya mimi sina kazi, useme sina kazi ila unatafuta nini? Usiseme una kazi umekaa kanisani unaomba, unapiga drum. Sema sina kazi ila huku naomba, jamani, kama kuna mtu ana kazi anipe. Kwa sababu hata Adam alianza na usingo kama ambavyo uko wewe. Adam alianza kuwa bachelor, ndo akaja kupewa mke. Sababu ya ushawishi Mungu ampe mke, tukirudi sasa kibinadamu, ni kwa sababu kazi zilimzidi. Mungu akasema tamfanyia msaidizi. Maana kazi zimemzidi, ngoja nimtafutie msaidizi. Sasa wewe unataka kuoa, kipi kimekushinda? Lazima kipatikane ambacho mwanaume akija asaidie. Kwa sababu kama ni swala la kula, nyumbani kwao anakula vizuri, anapakulala pazuri, anavaa vizuri, anatunzwa vizuri na mama yake, anakuja kusaidia nini? Lazima ujue, naoa mke wangu nitakayemuoa anakuja kwa ajili ya kusudi moja mbili tatu, lakini akija tuna mahali pa kukaa, tuna mahali pa kula. Lazima uwe na kitu cha kufanya. Na nikisema kazi haimaanishi kazi maofisini, lazima tuwe na kitu chochote ambacho cha kuingizia 200 200. Sasa wanaume, tukisema wanaume maana tunaanzia mpaka vijana ambao hawajaoa, wengi sana tunapoteza nafasi zetu kwa sababu ya kuwa hatuna kitu cha kufanya. Huwezi kwenda kumshawishi kijana afanye moja mbili tatu, hajakuwa wewe mwenyewe haufanyi hicho kitu unachomshawishi au kile unachomshauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kipindi ambacho mtu anakosa kazi, ana struggle, anahangaika, anapata shida, anatafuta kazi, lakini unaona kabisa kwamba huyu mtu ana nia ya kupata kazi. Sasa kuna mwingine hata tu kusikia kinywani mwake kwamba anahitaji asaidiwe mtaji wa kwenda kufanya biashara hamna. Akipewa mtaji anakula wote, hata malengo ya kwamba atanunue mtaji hamna. Ila ni mwanamume. Sifa ya mwanamume awe na kazi. Hata kama unasukuma toroli, kazi. Hata kama unakusanya takataka. Kwanza kazi siku hizi nyingi ambazo hata hazihitaji mtaji. Kuna siku moja nilikutana na kaka mmoja, si mdogo, yani yuko smart kweli. Nikimwangalia naona huyu vipi? Ila ni mtu ambaye ana roba lake, anakusanya makopo. Sasa mimi niko naendesha basikeli yangu nazungusha maziwa mtindi, nikafika mahali sio niligonga jiwe sio mchanga, nikataka kuanguka, akaniwahi, akanishika. Anasema sasa pole sana. Nikasema mtu mzima. Pole sana. Pole sana kaka. Kazi njema. Nikakutana tena siku ya pili. Nikasema huyu kumbe ni ajira. Ukimwambia mtu bwana kuna kazi ya ulinzi, anakuambia wewe sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu mimi kufanya kazi ya ulinzi. Sasa mpango wa Mungu mbona hatuuoni sasa kwako? Mimi jamani nimefanya kazi ya ulinzi miaka hii. Miaka hii mitano. Kazi ya ulinzi toka 2012 mpaka 2017 nafanya kazi ya ulinzi. Nalala nje. Mimi nimemwoa mke wangu yule pale, nafanya kazi ya ulinzi. Nimekaa wiki moja, nimetoka kuoa, nikamwacha akawa analala peke yake. Nakuja asubuhi kutokea Lindoni. Mimi ni mzoefu wa kazi ya ulinzi, ukipata wewe niite. Ukifungua kampuni ya ulinzi niite, mimi na uwezo wa kutoa mafunzo. Nimelinda miaka 5 kazi ya ulinzi, nafanya kazi ya ulinzi kwenye kampuni mbili na kwa mtu mmoja binafsi mmoja. Kampuni moja nimekaa miaka miwili, kampuni moja nimekaa kwa mtu binafsi nikakaa miaka miwili, kwenye kampuni moja nikafanya mwaka mmoja. Napo nilitoka kwa sababu ya kuumwa, kipindi kile naumwa kidole, na nilikuwa sababu ya mimi kutoka kwenye kazi ya ulinzi. Nitafanyaje kazi ya ulinzi sivai buti? Lakini kuna kijana hapa anabagua kazi. Wewe kijana wa kiume unabagua kazi. Adamu alipewa kazi, lima, tunza bustani. Hakusema haka Mungu hiyo siwezi. Hakuna kazi usiyoiweza kama unataka hela. Hakuna kazi ngumu kama ya zege, lakini ina hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Nazungumza na wanaume lakini nazungumza na wanawake kwa sababu nao pia huwezi kumtenga mwanaume na mwanamke. Kuna wanawake wako humu wameolewa na wao pia waijue nafasi ya mume wao. Kwa sababu kuna wanawake ambao wanawaona tu waume zao kana kwamba ni kitu tu cha ajabu ajabu, anaweza nikamcontrol kwa sababu ana hela. Mwanaume hata kama ana hela, kwako wewe ni kiongozi. Kuwa na hela, ukirudi kwa mume wako, huyo ni kiongozi wako. Tulia chini ya kuelekeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja tuangalie mwanaume anafananishwa na nani kibibilia. Fungua kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 24 hadi wa 29. Alafu tunamaliza. Waefeso sura ya 5 mstari wa 24 hadi 29. Aliyefika asome.
Efeso sura ya 5 mstari wa 24
24 hadi 29.
Biblia inasema, lakini kama vile vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi wanaume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Hebu tulia hapo, rudi hapo.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda nini? Endelea.
akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Akajitoa kwa ajili yake.
Vivyo hivyo Wapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Unaona? Sasa hapo kuna waume na kuna wanaume. Waume nyosha mkono juu. Huo mjiniko. Kuna mtu mmoja amenyosha na yeye ni yuko katika kundi la waume. Nimesema tena waume nyosha mkono juu. Waume wote nyosha mkono juu. Shusha. Wanaume wote nyosha mkono juu. Yaani kuna mmoja yeye hajanyosha pote. Waume jamani ni waliooa. Wewe kama ulinyosha hujaoa, umepiga palingo. Waume ni wale waliooa. Ndio maana pale Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa hata akajitoa. Mwanaume ambaye ana mke, ambaye ni mume wa mtu, sawa, anafananishwa na Kristo. Kristo kama anavyolipenda kanisa, alijitoa, anajitoa kwa ajili ya kanisa, analitunza kanisa, analilea kanisa. Ndivyo tunapaswa waume tuwapende wake zetu, tuwatunze wake zetu na kuwalinda. Lakini cha kusikitisha, kuna waume ambao wanawake wana familia hawawapendi wake zao, hawawatunzi na wala hawajitoi kwao. Kristo alijitoa kwa sababu analipenda kanisa, kwa sababu anatupenda sisi. Hata mwanaume sifa mojawapo anayotakiwa kuwa nayo ni kujitoa. Hebu sema kujitoa. Sema tena kujitoa. Sasa ukiunganisha hili neno kujitoa, maana yake ni kuwa kipaumbele kwa kila jambo. Lakini kwa mwanaume aliyeoa, maana yake anatakiwa kujitoa kwa ajili ya familia, kwa ajili ya mke wake, kwa sababu yeye kwa mkewe anatakiwa ajue kabisa kwamba wewe ni kichwa chake, alafu yeye tu nabaki mwili. Ila unapotaka ajue hivyo, maana yake unajitoa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tuliookoka, wake zetu hawana furaha na sisi. Mke hana furaha kabisa na mume wake, na inafika hatua anajuta, kwa nini niliolewa na huyu mtu? Yaani ukiwa umeokoka halafu mke wako hana furaha na wewe,